Unanizidi muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi nepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu? Kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nawe sina. Hey, hey. Hivi kwa nini mama?
Una shida gani? Mbona una raha?
Mama Kito, hii pesa inanifanya nakaa sawa, lakini moyoni mwangu sina amani.
Amani? Hapa tutafutie amani. Tunachotafuta ni pesa. Sasa unaanza kuzungumzia swala la amani unanichanganya kabisa.
Hivi mama, unafikiria haya yote ninayoyafanya, Kito akisikia ataumia mama.
Asikie, asisikie, aumie, asiumie, sio shida zangu. Ninachohitaji mimi ni pesa. Hivi vitu vyote tunavyoviona hivi ni kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo wewe baki unawaza huo ujinga wako, ila kazi iko pale pale. Nadhani tumeelewana na umenielewa vizuri.
Mama,
Unanizidi muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi nepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu? Kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nawe sina. Hey, hey. Hivi kwa nini mama, au nimeumbiwa mateso?
We mrembo, leo kimya au machozi yamekuisha? Nimeshazoea kuona ukilialia.
Nisikize wewe chizi. Afu mimi sio mrembo. Afu umepajuaje hapa? Na umefuata nini? Wa, chizi. Sikia mimi hapa nishavurugwa. Siko sawa. Sije nikakubutua watu wakaniona mimi wa maajabu. Wa mimi sikopeshi. Afu mimi ndio Kito. Sawa. Nakuelekeza kabisa, yani hapa penye sielewi, afu mwisho wa siku nakuja kuniletea matimbili ambayo sielewi. Wewe vipi wewe chizi wewe? Alafu nakuona unanifatafata. Itakuwa chanzo cha matatizo na wewe umo.
Najua nampenda sana mke wako, lakini mama yako anamuuza. Hiyo utaivumilia kweli?
Nisikize wewe chizi. Tavumilia na nina imani kwamba Doris nitampata. Na nitampambania, nitapambania penzi langu.
Basi simama kama mwanaume, acha kujilizaliza.
Unanizidi muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo.
Kito, hivi utaacha lini kuvuta bangi wewe? Unajua ya maeneo sio sahihi kuwa unavutia hizo bangi zako. Acha basi kuwa unavuta hizo bangi, lakini zinakuharibu akili. Lakini alafu isitoshe haya mazingira hauwezi ukavutia hivyo vitu ambavyo unavuta saa hizi, unajizalilisha. Mbona wewe ni kijana ambapo unaweza ukatafuta kazi ukafanya ukaachana na hivi vitu, akili yako ukaielekezea tu kwenye kazi. Kito, badilika basi. I say. Ah, sipendi mimi kuwa nakuja hapa na ukuta unavuta hivyo vitu, najisikia vibaya yani eti.
Hamisa, kitu ambacho ukijui na kitu ambacho ufahamu. Sawa. Mimi hapa sidhani kama naweza nikamwogopa mtu yoyote kwamba hapa niko sijui najizalilisha au namuogopa nani. Huu utawala afu hapa maskani nimeteua kwa maskani. Wakija wana tunatia chetu, tuna boost kichwa kinakaa sawa mpaka mawazo yote tunasahau. Alafu leo hii nataka kuniambia sijui najijaribu, najaribu kivipi yani? Ila anazingua mwanangu hapa ni parosto, alafu mwisho wa siku nakuja kuniletea njegere njegere ambazo mimi sizisomi. Ah, kwanza kitu gani kimekuleta hapa?
Mimi nilikumisi tu ndio maana nikaamua nipite hapa kukusalimia. Halafu vipi, mbona kama vile leo haupo sawa?
Maisha yamenigeuka. Maisha yamebadilika. Mamangu ameharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Mpaka sasa najiona mimi sio wa thamani kwenye ulimwengu wa dunia. Mamangu anamchukua mke wangu. Yaani kageuza kuwa yeye ndio biashara. Kamgeuza yeye ndio biashara, ndio kipato.
Da, maskini. Pole sana Kito.
Ninavyokuambia hivi sasa hivi, Hamisa, sina pa kwenda. Sina ramani yoyote. Sijui naelekea wapi. Kifupi, mama amenifukuza nyumbani. Yaani maisha yangu sasa hivi sielewi. Yaani sielewi yakoje. Mimi mwenyewe najiona sio wa thamani. Ndio maana unaona katika hii hali.
Kakufukuza?
Kanifukuza maskani.
Da, pole Kito. Lakini pale nyumbani kwangu kuna vyumba vya wageni. So unaweza ukaja ukakaa pale nyumbani, sawa? Utakula unachojisikia, utatoka kwa muda ambao unahitaji wewe kutoka. Utaingia kwa muda ambao unahitaji wewe nirudi nyumbani. Siku nyumbani kwako pakikaa sawa, mkiongea vizuri wewe na mama, sawa, utarudi nyumbani. Sawa Kito?
Sema nini? Ah, mimi nakukubali sana Hamisa. Wewe nisaidie mimi mchizi wako tu. Sawa tu tunaweza tukaondoka.
Unanizidi muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo, Vipi nepuka uoga?
Ah, yaani umepika mboga nilikuwa nimezimiss kweli hizi. Hebu nipe maji ya kunywa. Hello?
Baba vipi huko?
Ah, safi safi. Nani?
Ile ile tu yote.
Ah, kiongozi niambie.
Unajua vipi kuchoma hapo inatomaje?
Ah. Bana mali ipo bana, mpya kabisa unavyojua ile ile ipo.
Ipo. Poa poa, mwambie sasa muandae, tunajua mimi maelekezo yapo kama
Sawa, dili ni lile lile.
Usijali, usijali.
Hapo. Da, tumepata dili, yani najisikia raha. Hivi unajua nilikuwa nimeishiwa pesa eh. Hivi vitu sio vitu vyangu hivi. Kwa mama jiandae kwenda kazini.
Mama Kito, haya maisha yananiumiza sana. Naumia.
Hivi unajielewa wewe? Eh? Hebu chagua kitu kimoja. Pesa au mapenzi. Hivi bila pesa ungekuwa unang'aa kiasi hicho? Hivyo vinguo unavyovivaa ungevipata? Au unavyozungumzia kitu nakusaidia nini? Sasa sikia, hapa ni kazi tu. Habari za kuumia utajua mwenyewe.